Kwa vijana wenzangu, tumekuwa na wimbi la vijana wanakaa mtaani, wanakaa wanabwabwaja bwabwaja, lakini yuko one of kijana mmoja anaitwa Dotto Magari. Mimi nimemuinspire mpaka naye ameingia kwenye mtandao, ameweka wazi kwenye media, aliwahi kuwa mwizi, alifungwa, aliingia kwenye changamoto zote hizo, lakini kupitia mimi akaona hapana, Mwijaku anachokifanya hiki ni kizuri, nitapata riziki. Akaacha wizi, kaacha, alifungwa kabisa, akapata msamaha, akarudi mtaani, akaamua kufanya vile Mwijaku anavyofanya, kufanya kupromote vitu, kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo mimi nimemfungulia njia. Familia yake, wazazi wake wananishukuru, wanakwambia Mwijaku, tunashukuru umemtoa mtoto wetu kutoka kwenye tabia mbaya, sasa hivi amekuwa anaaminiwa na watu, which is very good. Sasa nakukaribisha tena Dotto Magari. Mimi ninao uwezo na ninatangaza hapa, nitampa IST moja bure kwa gharama zangu. Nitakupa IST moja, nitakuja kukuunga na Rover X hapa taxi mtandao, uache kupiga kelele, uache kutoka na jasho, upate kipato chako cha halali. IST moja shilingi ngapi? Milioni 15. Naomba nitafutie invoice ya kampuni yote inauza magari, naomba niletee invoice ya milioni 15. Nasimama hapa, sina uongo, nitalipa milioni 10, nitalipa mimi milioni 7. Pesa zangu zingine ambazo nitaziongezea nitachukua kwenye makampuni yangu mengine, milioni 15 nimchukulie gari, na nitapenda endapo ikitokea nafasi ya kumkabidhi gari, basi nije nimkabidhi pale kwenye ofisi za Rover X, nitanunua kwa gharama zangu. Makofi kwangu. Atajiunga na taxi mtandao Rover X, ataanza kupata vipato vyake vya halali, vipato vyake vya kawaida, na nitamfundisha kazi zinazofanya, kwa sababu baada ya kuiga mazuri ninayofanya akajikuta anatangaza vitu ambazo nchi hairuhusu kutangaza, ambapo nilikuwa kosa lilikuwa la kwangu, sijampa training. Ndio maana unaona hata mkuu wa wilaya alimuita, alimwambia omba radhi kwa jamii, akaomba radhi. Kwa hiyo ili kumtoa kwenye misukosuko ile, mimi namnunulia IST ndugu yangu Dotto Magari, na kununulia IST mpya, ujiunge na Rover X sasa hivi uanze kufanya taxi mtandao, uweze kupata kipato. Huku kipato ni kikubwa mno, makato ni madogo. Hawa ni wazalendo wa kweli, wamezingatia vipato vyetu. Lakini kubwa zaidi pia, nisiishie hapo, vijana wengi tumekuwa tunacheza kamari, gambling. Kwa nini unajua vijana wanacheza kamari? Mwandishi wa habari anaweza kanijibu mtu, kwa nini vijana wengi wamejiingiza kwenye kamari? Unaweza kujua kwa nini? Kwa sababu ajira zimekuwa ndogo. Ujio wa Rover X maana yake tunaenda kuongeza ajira, na kama tunaongeza ajira tunakwenda kuwaondoa vijana kucheza kamari. Sasa wanaingia kwenye Rover X, wanaanza kujisajili, wanafanya biashara ya taksi mtandao, wanapata pesa. Kwa hiyo niwaambie pia ndugu zangu ambao mnashiriki kucheza kamari, vilio vyenu mlikuwa mnasema ajira, mapato, kipato. Mimi rafiki yangu yuko bwana mmoja nilisafiri naye kwenda Istanbul, Baba Levo, akaanza kuniambia Mwijaku, ajira zimekuwa ngumu, hata wenye ajira wanatulipa kidogo, hatuwezi kukizi mahitaji, nina watoto huku na watoto huku na watoto huku. Sasa Rover X imekuja, najua ana gari, ana IST, mwambie dereva wako aje ajisajili Rover X, mapato yatakuwa makubwa, lakini zuri zaidi maendeleo na maamuzi ya kutoa pesa. Anaweza akaamua kutoa pesa wakati wowote, muda wowote, pale unapohitaji pesa yako. I'm so proud of Rover X. Jambo kubwa ambalo mmelifanya mimi nimelipenda, naomba niwe mkweli. Haya makampuni ya mtandao, taxi mtandaoni yamekuwa kero. Mmeona watu waligoma, madereva hawa waligoma kwa sababu ya tozo ambazo hazina msingi, makato ambayo hayana msingi. Ila najua kwa nini walifanya vile, sio wazalendo, hawaheshimu jasho la Mtanzania. Nyinyi mnajua maisha yetu yalivyo, mnajua lifestyle zetu. Mimi ukitoa shilingi 150, 200, unajua mtu anaishi kwa mlo wa 150, asubuhi anakula muhogo na chai. Unaponikata 150 unaingiza eti inampa bonus msafiri, unaniumiza mimi dereva. Nyinyi mmeliona hilo, kwetu hakuna tozo zisizokuwa na mpango. Tukisema Mburahati makato yetu ni shilingi 100, ni shilingi 100. Kuwe na jamu, kusiwe na jamu, kuwe na mvua, kusiwe na mvua. Hii ndio Rover X Tanzania. I'm so proud of you. Leo na kesho nitakaa ni inadi Rover X. Na leo watu wengi wanajiuliza mbona amekuja na Feza Kessy? Ni swali kubwa. Nimekuja na Feza Kessy, binti ambaye ni msanii mzuri, anaimba, ametoa hit song yake, lakini anashiriki kwenye tamthilia ya Chanda, tamthilia ambayo inafanya vizuri DSTV. Kwa nini nimeambatana naye? Huyu ana maisha mazuri, ana gari, anakaa pazuri, lakini ni mvivu wa kudrive. Saizi hapa na wakati naonana naye naambia Feza, njoo tukutane Clouds tukafanya jambo letu moja mitatu nne. Ananiambia siwezi kudrive na nipo na nahangaika na taxi mtandao zinakuja. Ametumia almost lisali moja Teksi na anaziona zipo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikamwambia suluhisho limepatikana Feza. Sasa hivi chukua simu yako, download application ya Rover X. Muda wowote 24/7 taxi inaelekezwa hadi ulipo. Kama upo Mburahati itakufuata Mburahati, kama upo Mwenge itakufuata Mwenge. Na kujua wewe mtu wa mambo mengi, Feza, una safari nyingi za usiku, nazurura naye sana huyu. Kwa hiyo ile mizururo yetu, kuna mizururo mingine hauhitaji kuwa na gari yako. Ukipiga mtu anakuona. Hawa waandishi waone hivi hivi hapa. Wapo huyu Bongo 5 Rick Media, Samisago. Wapo hapa kimya, lakini waone unaingia kwenye nyumba yako na nini. Watakuzoom Mwijaku ile Mwijaku, wanazoom hadi namba. Lakini imekuja Rover X na wapisha tu bila kunijua. Naingia, nafanya yangu, Feza unaingia sehemu zako, unafanya yako, unatoka bila kupata heka heka zozote. Maana yake hao waandishi muda mwingine wanatuharibia. Akiliona gari imepaki nyumba ya wageni analizoom. Hata lizoom ili gari la Mwijaku kafuata nini kwenye hii hoteli? Lakini angalia taxi mtandao imekuja Rover X. Naingia muda ninaotaka, natoka muda ninaotaka. Na waomba madereva wa Rover X, hii ni onyo uwafikie. Madereva ambao watatumia application ya Rover X, heshimuni privacy za watu. So umenibeba mimi Mwijaku, umenipeleka sehemu, nimeingia nyumba ya wageni na kuita unitoe, basi ukae ndo wewe kwa media. Nimembeba DC, kaingia na Feza hotel fulani. Kaingia, hapana. Na waombeni sana tutunze privacy za watu. Rover X imekuja kuwa mkombozi kwetu na sisi tunakwenda kunufaika. Tutalipa kodi, lakini jambo zuri kuliko yote ni hii, ni uwekezaji wa kizalendo. Ndugu zangu waandishi wa habari, sina mengi ya kuongea manake nimehemewa kwa furaha. Tunakwenda kupunguza wingi la vijana wa mtaani. Tunakwenda kupunguza wimbi la vijana wasiokuwa na ajira. Mjabata, eh? Na niwaambie leo hapa naomba nichukue maamuzi ya kutangaza ofa ya kwangu mimi. Sasa hivi Mtanzania yote anaangalia hii clip. Ukidownload application ya Rover X ukainstall kwenye simu yako, ukirequest safari, ukiingia kwenye button yako ya kurequest, ukiingia ndani, anza na neno Mwijaku, unapata 10% off. Kwa hiyo kama safari yako ilikuwa shilingi 5,000 utalipa 4,500. 10% off. Ukirequest tu wewe andika pale mbele Mwijaku. Na hiyo hasara usikii na kwenda kwa nani? No, Rover X ndo anaikava. Sio useme tumuumize dereva apata saa, hapana. Dereva pesa yake itakuwa pale pale na wewe ofa yako iko pale pale. Kwa hiyo ukidownload application ya Rover X sasa hivi ukaitumia, ukaingia pale unataka kurequest, anza na Mwijaku. Ukishaandika Mwijaku, endelea mambo yako, 10% off. Naomba iende mpaka Desemba ishe, kwa sababu hii ndio kipindi cha holiday. Naomba iende mpaka Desemba tuimalize. Ikiwezekana tuwape na Januari, uchumi wa Januari na ujua. Kwa hiyo mimi safari zangu sasa hivi zitakuwa comfortability. Nitaingia kokote muda ninaotaka. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa uvumilivu wenu, asanteni kwa kuja. Mimi ndio DC Mwijaku. Kazi yangu kuhakikisha wazalendo wanapokuja kuwekeza na washika mkono ili kuweza kukuza uwekezaji. Hawa ni wazalendo wa kweli ambao Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anajua uwekezaji wao. Tunachoenda kukifanya sisi ni uzalendo. Wanasema mwekezaji wa ndani anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya serikali ya awamu ya sita. Kazi iendelee, ambapo mama yetu Daktari Rais Samia Suluhu Hassan alipoishia na alipoanzia ndio sisi tunachukua kijiti tunafanya kazi. Maana hapa tuna implement kauli mbiu. Huu ni uwekezaji wa ndani ndugu zangu, mabibi na mabwana. Rover X ni uwekezaji wa wazalendo wa ndani, ambapo sasa hivi tunakwenda kupata ajira, lakini mbali ya kupata ajira, tunajua tupo kwenye msimu wa mvua. Watu wengi kudrive na mvua sio wote wanaweza. Kuna mtu kukiwa na mvua anashindwa kudrive. Sasa kwa nini upate tabu wakati tayari usafiri wa mtandaoni upo tena wa kizalendo, ambapo ukipata changamoto unapo sehemu ya kwenda na kwenda kuambia kuna changamoto 1 2 3 4 5. Mimi nimshukuru kwa uwekezaji, nimshukuru director kwa kuona na kuja na wazo la kuhakikisha tunapata taxi mtandaoni ya kizalendo ya hapa hapa nyumbani. Mimi ni mhanga mkubwa sana, mhanga katika matukio mawili, mhanga katika kusubiri. Unapofanya request ya usafiri unachukua muda mwingi sana kusubiri, lakini la tatu pale tunapofanya malipo, kwanza bei zinakuwa kubwa. Hakuna kero kubwa kama kusema mtu unamwambia nakwenda Mbezi Beach kutoka Mwenge, anakuzungurusha kwenye trafiki, alafu unakuja kupata bili kubwa sana. Rover X hatuna hicho kitu.
Ukisema unakwenda Mburahati, Mburahati tunakaa kilomita 3 au kilomita 5 ulipokuwepo, zitahesabiwa kilomita 3 5. Kwa hiyo ujanja wa dereva atakuwa anajiingiza hasara mwenyewe. Lakini zuri zaidi kwa madereva, sasa hivi kunakuwa na uhakika. Unajua kuna taxi za mtandaoni nyingine zimekuwa kero. Ukisema unalipa online, dereva anakuambia cancel trip, sitaki, kwa sababu anajua pesa yake kuipata ni shida. Lakini Rover X inakupa nafasi wewe dereva kutoa hela yako muda wowote. Maana yake unaweza ukahamisha salio lako ukaliingiza kwenye simu ukafanyia utaratibu mwingine. I'm so proud. Mimi niwahakikishie Watanzania tulikuwa na vijana wezi, Watanzania tulikuwa na vijana hawana kazi. Huu ni wakati sasa hivi sasa wa vijana kujiingiza kwenye kazi rasmi, ajira rasmi ya kuweza wao kujipatia vipato vya halali. Hiki ni kipato cha halali kwa namna mbili. Kipato cha halali cha kwanza, unaonekana na mtu yule anafanya kazi Rover, yule ni dereva wa Rover X, taxi mtandao ile pale. Hiyo ya kwanza. La pili, unalipa kodi automatic, unalipa kodi. Kwa hiyo unao uwezo wa kusimama na mshipa ukasimama ukasema hapana, barabara mbovu. Kwa nini? Kwa sababu unachangia kodi kupitia Rover X, makato yako yanakwenda, which is very good. I'm so proud of you.
Kuna vijana walimaliza maliza IT kompyuta katengeneza viapo vimejaa vingi kweli kwenye simu huko, lakini Rover X tumejipanga. Tumejipanga ya maana ya kwamba wataalamu wapo wa kutosha, lakini vile vile tuwaambie madereva wetu wote, madereva wote popote pale walipo, wafahamu kabisa kwamba Rover X ni kampuni ambayo inakwenda kufanya vizuri na inakwenda kushindana na hayo makampuni ambayo sio ya Kitanzania ambayo yamekuwa yakiwanyonya madereva wetu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Rover X inaenda kuwa ni suluhisho. Tunafahamu kwamba 70% ya vijana wa Tanzania ya idadi ya watu wote Tanzania ni vijana. Na ukiangalia ni kwamba bado tuna kundi kubwa sana la vijana wengi ambao hawana ajira. Tuwaombe sana watu ambao wanaweza kuwawezesha vijana wawawezeshe kuwapatia vyombo vya usafiri na waunganishe moja kwa moja na Rover X ili waweze kufanya biashara na kuweza kujipatia kipato kikubwa kutokana na kwamba hatuna makato makubwa kupitia Rover X. Lakini jambo lingine tunayaalika makampuni mbalimbali ambayo wamekuwa makampuni haya ambayo yatakuwa yanatumiwa na wafanyakazi wao katika kutekeleza majukumu yao. Tunazungumzia kuna makampuni ambayo mara nyingi huwa wanatoa fedha kwa ajili ya usafiri ya watu wao. Kwa hiyo hakuna haja ya makampuni hivi sasa kununua magari. Rover X ipo. Kwa hiyo maanake ni kwamba itakuwa inachukua wafanyakazi wako, inaleta ofisini, kama ni kuwapeleka sehemu yoyote inawapeleka, na unaingia mkataba moja kwa moja na Rover X. Na Rover X kwa madereva wafahamu kabisa kwamba hata kama tukiingia mkataba na kampuni fulani, sio kama ilivyo kwa hizi kwa hizi kampuni nyingine za usafirishaji kwamba unasubiria baada ya miezi 3, miezi 6 ndio unachukua pesa yako. Hapana. Hata kama umemchukua, kama tumeingia mkataba na kampuni fulani, hautasubiria muda mrefu. Wewe pesa yako utaendelea kuitoa kwenye simu kama kawaida. Kwa hiyo hakuna kusubiria kama ilivyo kule kwingine. Kwa hiyo hilo tuwahakikishie madereva wetu wote na waende nalo hilo wakifahamu kabisa kwamba sasa mkombozi wao ni Rover X. Waache kutengeneza hasara, waondokane na ulimbukeni wa kudhani kwamba kinachotokea nje au kampuni inayotoka nje ndio bora kuliko ile ambayo inaanzishwa hapa nyumbani. Hii ya nyumbani tumejipanga. Tumetumia wataalamu wetu wa hapa nyumbani ambao pia walikwenda kwa mafunzo mbalimbali nje ya Tanzania na wamerudi sasa wanafanya kazi ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Kwa hiyo karibuni sana.
Habari ndugu waandishi wa habari. Mimi kwa majina ninaitwa Ibn Ford, ninatokea Tanzania Online Drivers Association, kwa kifupi TODA. TODA ni chama cha madereva wa taksi mtandao au madereva ambao wanapata abiria wao kwa kutumia mtandao. Wako madereva wa pikipiki, madereva wa bajaji pamoja na madereva wa taksi. Taksi ziko za kawaida na zile tunaita XL, yani ambazo zina uwezo wa kupakia zaidi ya abiria wanne. Leo tuko hapa kwa furaha sana, tumekaribishwa na wadau wetu katika biashara yetu ya taksi mtandao ambao ni Rover X.
Wao wamekuja na product kwanza tunasema ni ya nyumbani, lakini vile vile ni product ambayo imekuja na majibu mengi kwenye yale maswali ambayo hata sisi madereva muda mwingine tumekuwa tukijiuliza au yalikuwa yanatupa changamoto. Wameeleza hapa juu ya namna ambavyo dereva atakuwa ananufaika kwa kutumia application yao, hasa kwenye kuweza kutoa fedha zake kutoka kwenye malipo yanayofanyika kwa njia ya mtandao muda wowote na bila makato, si ndio bana? Na vile vile wametumia application ambayo application yao imekuwa rafiki kwa mtumiaji wa Tanzania kuliko application nyingine. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana kwa hilo, lakini vile vile tunashukuru uongozi wa Rover X. Naamini tutakwenda kufanya kazi pamoja. Kwa sisi kama chama tunatoa wito kwa wote ambao wanaifahamu application hii, yani kwa maana madereva wetu, kwa maana ya wananchi, waweze kutumia kile ambacho kilicho bora na kile ambacho cha nyumbani. Wamezungumza support ya serikali hapa kwenye jinsi ambavyo inajaribu kutoa fursa kwa vijana, na hii nayo ni fursa. Kwa hiyo nasema tumeipokea sokoni, karibuni sana, sisi ni wadau wenu, asanteni sana kwa hichi mlichokileta. Asante.
Abiria au dereva ataweza kujaza taarifa za namba ya simu za watu wake wa karibu. Kwa hiyo pale popote ambapo atakutana na changamoto yoyote, ndani ya mfumo kuna button ambayo itaitwa SOS, inaitwa SOS. Akigusa ile button, taarifa zote za safari yake zitaenda kwa hao watu ambao amejaza namba zake za simu kwenye mfumo. Kwa maana ya safari yake imetoka wapi, inaenda wapi, kutakuwa kuna route track, anaweza kagusa linki ikaonyesha hiyo safari imefikia wapi, inaelekea wapi na vitu kama hivyo. Hiyo nimezungumzia swala la kiusalama. Lakini eneo lingine ambalo pia nataka nizungumzie ni eneo la hawa madereva ambao imekuwa ni kilio kikubwa. Wengi wanakuwa wanashindwa kutoa pesa zao ambapo whether ni mteja amelipa kwa simu au amelipa kwa kadi, wengi wanakuwa wanashindwa kuzitoa. Wanaweza kuwa wanashindwa kuzitoa au wasizipate kwa wakati au wazipate kwa kiwango ambacho sio kile ambacho wanategemea kukitoa. Kwa hiyo sisi kwenye mfumo wetu wa Rover X tunaruhusu hawa madereva waweze kutoa hela zao kwa wakati wowote ule na kiwango chochote. Na hii tumeifanikisha kwa nguvu au kwa ushirikiano karibu wa hawa wenzetu wa AzamPesa, ndio maana tumeweza kufanikisha hili. Kwa hiyo dereva yoyote akifanya kazi zake zozote kwa kiasi chochote ambacho kimelipwa kwa simu au kwa benki na kipo kwenye system yake, I mean kwenye application yake, ataweza kukitoa muda wowote na kwa kiwango chochote ataweza kukitoa. Lakini kingine nigusie juu ya mfumo. Mfumo wetu ni wa kisasa zaidi, tumeutengeneza kwa katika standard ya juu sana, tunaita ultimate version. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake yale matatizo ambayo mifumo mingi tumekuwa tuki experience kama mfumo una clash au mfumo uko slow na vitu kama hivyo, sisi tumeviondoa katika mfumo wetu kwa sababu mfumo wetu upo kwenye standard ya juu na umetengenezwa katika version ya mbele zaidi, version ya mbele. Na mbali na hapo pia mfumo wetu una features nyingi nyingi ndogo ndogo ambazo zinamsaidia msafiri, zinamsaidia dereva. Nakupa mfano, viko vingi, ningeweza kuongea vingi lakini kwa sababu ya muda niseme tu kwa uchache. Kwa mfano kuna hii option tunaita notes ndani ya application ya dereva. I mean ndani ya application ya abiria. Pale ambapo abiria atakuwa anaita gari, anamrequest mtu, kunakuwa kuna changamoto, mtu ameandika tu mtaa, labda afatwe mtaa fulani, lakini dereva akishafika ule mtaa inamlazimu aanze kupiga simu uko sehemu gani na nini. Lakini kwa kupitia ile option ya notes ndani ya application ya mteja, anaweza akaandika taarifa fupi ambazo zikamfikia dereva pale ambapo atakuwa amepokea hiyo request ya mteja, kama namba ya nyumba na vitu kama hivyo, anaweza akafanya hivyo. Lakini pia kwa upande wa dereva, tunajua madereva wanakuwa na changamoto nyingi sana pale ambapo wanapokea request ya mteja, lakini hajui huyo mteja anaenda wapi, hajui hiyo safari itagharimu shilingi ngapi, hajui huyo mteja atalipa kwa njia gani, anakuwa fahamu.
Lakini sisi tumejaribu kuwa transparent kwa madereva wetu. Pale ambapo dereva atapokea request ya abiria, inapokuwa tu inaita ina display kwenye simu yake, ataweza kuona taarifa zote za safari. Ataweza kuona mteja anatoka wapi, anaenda wapi, mteja ana hiyo safari gharama yake ni kiasi gani, ataona pale. Ataweza kuona huyu mteja analipa kwa njia gani, ataona pale. Kwa hiyo inakuwa ni option yake. Na hii tunajaribu kuondoa matatizo yale ambayo dereva anapokea request lakini akiangalia kiasi chake cha mafuta labda hakitoshelezi kufika mbali. Kwa kupitia hiyo option ataweza kusema hii ni request ambayo nahitaji kuifanya, nitaweza kuifanya au la. Lakini vile vile pia zimekuwa zile changamoto, mtu anamshusha abiria alafu abiria anamwambia ninalipa kwa kadi, na dereva labda alikuwa hajajiandaa kufanya hiyo trip ambayo haitakuwa na pesa taslim. Kwa hiyo tunajaribu kuondoa hayo matatizo madogo madogo mengi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema hii huduma ambayo tunaenda kuitambulisha leo inaenda kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye hii sekta ya usafirishaji, kwenye hii sekta ya usafirishaji kwa mengi ambayo tumeyaficha, tumeyaweka ndani ya huu mfumo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.